Hapa kuna mapokezi makubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuja katika mwaliko wa Mfalme wa Norway, na leo hii ndio anakaribia kuingia saa hizi. Kama mnavyoona, sherehe na mapambo yote yaliyopambwa hapa ni kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mapokezi yake makubwa. Sisi tupo katika kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio anaingia jijini kuelekea kwenye palace ya Mfalme wa Norway katika msafara huu mzito.
Mimi naitwa John Ulanga, ni balozi na mkurugenzi wa idara ambayo inasimamia diplomasia ya uchumi ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sasa wiki hii tumekuja hapa Norway, jiji la Oslo, tukiongozana na Mheshimiwa Rais ambaye kwenye ziara rasmi nchini Oslo. Lakini katika sehemu ya ziara yake Mheshimiwa Rais ametenga muda kuhudhuria tunaita ni kongamano la biashara kati ya Tanzania na Norway, ambaye kwa Tanzania tumekuja na wafanyabiashara zaidi ya 50 ambao watakutana na wenzao wa Norway na kujadili fursa za kibiashara na namna gani ambayo tunaweza kuongeza ushirikiano wa kibiashara na kiuchumi kati ya Tanzania na Norway, ambayo kwenye kongamano hilo ambalo litafanyika leo mchana litaangalia sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya tunaita nishati jadidifu, renewable energy, sekta ya kilimo, sekta ya utalii hasa ile utalii endelevu, sekta za miundombinu, sekta za usafirishaji na sekta mbalimbali. Na lengo ni kusema tuongeze kiwango cha uwekezaji kutoka Norway, lakini tuongeze kiwango cha sisi kutoa huduma kwa makampuni ya Norway, tuongeze kiwango cha exports, yani mauzo yanayokwenda nchi ya Norway. Kwa hiyo ni fursa pekee ambayo Mheshimiwa Rais kama tunasema mwanadiplomasia namba moja katika nchi, na hasa ukiangalia yeye ameweka mkazo sana kwenye eneo la diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo ni fursa nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ametupa na amewapa wafanyabiashara wa Tanzania kuongozana naye ili basi waweze sasa kutumia hiyo fursa kufungua milango ya ushirikiano na milango ya kuuza katika nchi ya Norway. Asante.